Dr. Shein ameyasema hayo katika viwanja vya ofisi kuu ya CCM Kisiwandui katika hafla ya mapokezi ya mgombea wa chama hicho kuelekea uchaguzi mkuu ujao, Dr. Hussein Ali Mwinyi, baada ya kukamilika kwa mchakato wa kumpata mgombea kupitia vikao mbalimbali.
CCM imemchagua Dr. Hussein Mwinyi kupeperusha bendera ya chama chetu kwa nafasi ya urais wa Zanzibar na mwenyekiti Baraza la Mapinduzi. Na mimi nataka nikwambieni, kazi hii anaiweza sana kuifanya, maana mimi naijua, bado naifanya mpaka leo, haitomshinda hata siku moja. Anaiweza kama aliweza nafasi nyingine aliyopewa na taifa hili.
Rais Dr. Shein akazieleza sifa za Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi.
Mtiifu sana Dr. Hussein, ni mwaminifu sana Dr. Hussein, ana heshima kubwa, anajiheshimu mwenyewe, anaheshimu watu wengine wakubwa na wadogo, anaijua serikali kama anavyojua watu wengine na zaidi ya hapo. Msimpakize maneno kwa hayapo, wala msidhani yeye mkimya hivyo. Hapana, iko siku dunia atakupasheni.
Makamu mwenyekiti huyo wa CCM Zanzibar ameeleza kuwa CCM iko tayari kuingia katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu, huku akibainisha kuwa matarajio makubwa ya kupata ushindi wa kishindo katika uchaguzi huo.
Sisi CCM tuko tayari sasa kwa uchaguzi mkuu, maana wewe uko tayari sasa, na leo tumekupokea makusudi maalum ili kazi ianze sasa. Sasa anayetaka wembe umkate aje ashindane, na mwaka huu utakuwa mkali kuliko miaka iliyopita.
Naye mgombea wa kiti cha urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi amesema azma ya kugombea wadhifa huo ni kuwatumikia Wazanzibari pamoja na Watanzania wote kwa uwezo wake wote.
Ahadi yangu kwa Wazanzibari endapo nitachaguliwa ni kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, kuyaenzi na kuyadumisha mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 64 kwa vitendo. Hilo halina mjadala. La pili ni kuhudumisha muungano wetu uliodumu kwa miaka mingi na ni muungano wa kihistoria.
Dr. Hussein Mwinyi akaelezea miongoni mwa vipaumbele vyake.
Tuhakikishe kwamba tunailinda amani yetu kwa udi na uvumba. Mheshimiwa Rais, wewe pia umedumisha umoja wa kitaifa hapa Zanzibar. Hakuna swala la Upemba na Unguja, hakuna swala la ukaskazini na ukusini. Sote ni Wazanzibari. Lazima tuhakikishe kwamba hilo linadumishwa ili sote tuweze kunufaika na mapinduzi matukufu ya mwaka 64.
Aidha, ameeleza kuwa ataendeleza kasi ya maendeleo iliyoanzishwa na mtangulizi wake.
Ni kuendelea kuijenga nchi yetu, kuendelea kuiletea Zanzibar maendeleo kuanzia pale alipoishia Dr. Ali Mohamed Shein.
Dr. Hussein Mwinyi amesema kuwa hatakuwa na muhali.
Sitokuwa na huruma wala muhali kwa wala rushwa, wabadhirifu wa mali ya umma, wazembe na wale wote ambao hawawajibiki katika majukumu waliopewa.
Mapema, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, Dr. Abdallah Juma Mabodi amesema hatua ya kwanza ya uteuzi wa mgombea wa chama hicho imekamilika kupitia vikao halali.
Kweli mchakato na wajibu wa kukuelezeni wananchi kwamba ulikuwa ni safi, uliokuwa hauna makundi, na mimi nawapongeza sana ndugu zangu hawa walioshiriki 32.
Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ambaye ni mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM amepata mapokezi makubwa kutoka kwa wananchi na wanachama wa chama hicho ambao walijikusanya pembezoni mwa barabara kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume hadi katika viwanja vya ofisi kuu ya Chama cha Mapinduzi Kisiwandui, ambapo pia alipata fursa ya kuomba dua katika kaburi la rais wa kwanza wa Zanzibar hayati Sheikh Abeid Amani Karume, ambapo pia wasanii kutoka vikundi mbalimbali vya burudani walitumbuiza, akiwemo msanii wa kizazi kipya kutoka Tanzania Bara Ali Kiba. Nikiripoti mimi ni Omar Ahmed Mcheju.